Kando na hayo, tuelekee hadi mjini Mombasa ambapo hii leo mada yetu kuu ni kuhusiana na lile swala liloacha wengi vinywa wazi huko Mombasa, ukahaba na kujihusisha na mambo ya ngono.
Washukiwa wa uigizaji wa ngono walifunguliwa mashtaka matatu kutegemea ukahaba kama riziki ya kila siku, huku raia wa kigeni aliyeshtakiwa pamoja nao akishtakiwa zaidi kwa kuwashawishi wasichana kuingilia ukahaba.
Hata hivyo, madai kwamba walikuwa wakifanya mapenzi na mbwa hayakujitokeza, na jinsi mwanahabari wetu John Juma anavyoripoti, kesi hiyo inayogusia maadili ya vijana na wageni nchini ilivutia watu wengi, hata ikambidi hakimu kuamuru watu wengine kufukuzwa nje ya mahakama hiyo.
Christophe Clement alifunguliwa mashtaka mawili: kushawishi wasichana 11 kushiriki ukahaba, shtaka la pili likiwa kuendeleza maisha yake kutokana na mapato ya ukahaba. Wasichana 11 wakashtakiwa kwa kutegemea mapato kutokana na ukahaba kuendeleza maisha yao.
Is it true or false, Christopher Clement?
Wote walikana mashtaka. Mzungu akapewa dhamana shilingi milioni 1 nao wasichana wakapewa dhamana 100,000 kila mmoja, ndipo wawe huru.
They have suffered mental torture due to the unfavorable publicity.
Ni kesi iliyovutia wengi, na mzungu alipokanusha mashtaka, shughuli za koti zilitatizwa kwa muda na watu waliofoka na kuguna kwa nguvu. Ikabidi hakimu Richard Odeny kuamuru watu waondolewe mahakamani ili kuruhusu kesi kuendelea. Nje ya mahakama ni mamaye mshukiwa mmoja.
Sio kama wanatuma picha zao kule, alafu wanazungumza na wale wazungu wa kule. Sasa kama anampenda naye anamtumia, alafu sasa ile urafiki unaanza na wajua, sasa anaanza kutuma pesa kwa kupitia kwa huyo msichana.
Hakufahamu mwanaye aliyemaliza kidato cha 4 miaka 8 iliyopita anajihusisha na nini hadi alipoonekana kwenye runinga kwa madai ya uozo wa maadili.
Akaniambia, mama, yale yote umeyasikia sio ya ukweli. Mambo ya mbwa pale, hata tunakaa hiyo nyumba ukija hata hakuna mbwa yoyote. Lakini sasa ile tumekuja ni kazi, nilikuwa nimetafuta kazi. Kwa nini? Kwa hizi internet zao wanatafuta.
Ukosefu wa ajira kwa vijana hasa kutoka familia maskini, maisha ya usasa miongoni mwa vijana, kuiga ugenini,
Wanaingia kwa wazungu kwa sababu ya kutamaa ya pesa ama ni kukosa kazi. Kwa hivyo naomba hii kitu kama ni serikali ijaribu iangalie vijana watu wapate kazi na ikomeshe hii kitu mara moja. Kama mzungu anakuja hapa achunguzwe. Biashara kama hizo anataka kutumia, kwa sababu sasa mtoto kama anatumia ati kwa internet utapata pesa kwa wazungu. Kenya si pesa ziko. Na sasa hii wazungu wanafanya watumia watoto wetu, ni vizuri hii serikali ichukue hatua. Si ni kitu ya kusikitisha na kuhuzunisha.
Wanavyoishi chuoni si kama vile zamani wanavyoishi. Kama sasa hii wanavyoishi wako freedom yao iko so, yani iko open sana. Mtu anaweza fanya chochote wakati wowote. Mahali peupe mtu anafanya chochote, hawezi kujistiri.
pamoja na vijana kukosa maelekezo bora ni baadhi tu ya mambo wananchi wanahoji yamechangia uozo katika jamii.
Nashangaa sana kuona wasichana sura mzuri wanafanya vitendo kama hii, sijui ni ukosefu wa kazi ama ni nini.
Lifestyle ya sasa hii ya vijana kukompea na ya zamani, ya zamani kidogo ina heshima, ya sasa hii kidogo haina heshima.
Kukosa adabu kwao tu na kuharibu jina la nchi yetu na kuharibu heshima yetu kuanzia sisi wanawake, aibu tupu.
Ripoti ya wapelelezi kuhusu uchunguzi wa vipatakilishi 15 vilivyonaswa katika nyumba inayodaiwa mzungu alikuwa akiendeleza shughuli zake haijatolewa. Kadhalika, polisi wangali wanamsaka mwanamke anayedaiwa kushirikiana na mzungu huyu.
Na hii kitendo ilianza kitambo, na ile msichana alifanya mzuri akaangalia maneno akakimbia polisi. Inaonekana hii kitu ilianza kitambo sana, na inaonekana polisi wafanye msako ya hali ya juu, tusikize wasikiane na raia, tufanye msako tuangalie hao wasungu vipi, anakaa namna gani, alikuja vipi hapa, ataondoka lini, anafanya kazi gani hapa Mombasa.
Kesi yao itasikizwa tarehe 4 mwezi Julai. Jukumu ni kwa wadau wote husika wakiwemo wazazi na vijana wenyewe. Tikiti baya likiwa shambani litaondolewa vipi? John Juma, KTN, Mombasa.